Wewe unaitwa Elohim, my creator. Unaitwa Jehovah, you're my Lord God. Unaitwa El Shaddai, ambaye ni supplier wangu. Unaitwa Adonai, you're my master, oh God. Unaitwa Jehovah Jireh, wewe ambaye ni muhitaji, unanipa kila ninachokihitaji. Wewe ambaye ni Jehovah Rapha, and you're my healer, oh Lord. Wewe ambaye unaitwa Jehovah Nisi, bendera ya ushindi wangu. Unaitwa Jehovah Mekadesh Brande Ketataya, wewe ambaye you're my sanctifier. Na pia Bwana, wewe unaitwa Jehovah Elnos, wewe ambaye you're my forgiver, ambaye unanisamehe Bwana, ambaye unaniosha e Bwana, ambaye unanitakasa e Bwana, sawasawa na neno lako lililosema kwenye Zaburi 99 mstari wa 8 ya kwamba e Bwana Mungu wetu ndiwe uliyewajibu. Ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ulikuwa kwao Mungu mwenye kusamehe, ingawa uliwapatiliza matendo yao, lakini Bwana tunajua neno moja, japo uliwapatiliza brashanda gabade, lakini Bwana uliwasamehe. Nasi tunajua you are a merciful God, tunajua you are a merciful God, e Bwana. Yendoroko shanda brede matea katetete ripoko takabade yendoroko shanta bradamaya. Nasi e Bwana tunakuja tena mbele zako e Bwana, mimi pamoja na wanawake dunia nzima tunakuja tukiomba toba Bwana, tunakuja tukiomba rehema Bwana, maana tunajua shetani amekaa kwenye mifumo yetu ya uzazi, ameshikilia mifumo e Bwana, nasi tunajua ana haki, maana kuna dhambi iliingia, maana kuna vitu vilifanyika, nasi tunajua ana haki, lakini Bwana tunajua neno moja ya kwamba wewe ukisamehe hiyo haki imeondoka, maana Mungu ameharibu, amechinja, ameumiza e Bwana, ameiba e Bwana, lakini tunajua jambo moja ya kwamba tuna ujasiri wa kuja mbele zako Bwana, kwa sababu wewe ulipoumba ulisema zaeni mkaongezeke. Hata tulipokosea e Mungu, riamoshianda badagabade, haukuona inatosha, ukamtuma Adamu wa mwisho ambaye ni mwanao Yesu Kristo e Bwana, ambaye alikuja e Bwana, na neno lako linasema kwenye Marko 10 mstari wa 45 ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mungu riama shea ndagabade, sawa na neno lako ya kwamba alitoa nafsi yake ili iwe fidia kwetu Bwana. Tunajua shetani asingetuachia kama usingetoa nafsi yako, lakini Bwana ulitoa nafsi yako ili iwe fidia ya nafsi zetu, nasi tuna ujasiri e Bwana, maana neno lako linasema kwenye Waefeso 1 mstari wa 7, katika yeye huyo ambaye tunajua ni Yesu, kwa damu yake tunajua ile ulioimwaga Bwana, tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Nasi tunajua Bwana, tukija mbele zako sio tu unatusamehe, lakini unatukomboa, unakomboa mifumo ya uzazi, unakomboa vitumbo vizazi vyetu na matumbo yetu e Bwana, maana neno lako linasema kwenye Waebrania 9 mstari wa 15, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya. Ulipotukomboa uligeuzwa jina e Bwana, ukaitwa mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele, ambao ahadi nyingine Bwana umesema ya kwamba tutazaa, umesema ya kwamba tutaongezeka, na kwa sababu damu yako ilimwagika, mfalme wa amani, tunajua ya kwamba umetupa agano jipya. Tunajua ya kwamba kila mauti haina nafasi, lakini Mungu umesema kwenye Wakolosai 1 mstari wa 13 hadi wa 14, nawe ulituokoa katika nguvu za giza. My God, my God, ukatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Tuna ujasiri Bwana, maana sio tu ulimwaga damu, sio tu ulimwaga damu, lakini ulituhamisha e Bwana, ulituhamisha.
Tuna ujasiri maana tunajua kuna kitu ulifanya msalabani. Haijalishi ni kiasi gani shetani anatutesa, lakini Mungu ulipomwaga damu yako kwenye Wakorinto 1:7-23 unasema mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Maanake ulijua Bwana kuna utumwa, ulijua mfumo wa uzazi utaingia kwenye utumwa, lakini ulikuja ukatununua, ulikuja ukatununua kwa thamani, na hiyo thamani ulilipia kwa damu yako e Bwana, ulilipia kwa damu yako e Bwana. Ramashianda bredemaya. Hivyo tuna ujasiri wa kuja na kusema utusamee, maana tunajua ulitulipia e Bwana. Neno lako linasema kwenye Ufunuo 5 Mungu mstari wa 9 mpaka wa 10 ya kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Ni kama kusema wastahili wewe e Bwana kuponya huo mfumo wa uzazi na kuweka watoto ndani yake, kwa kuwa ulichinjwa. Ramashenda brada bandeketa. Wherever you are praying with me, Riko Shianda, nataka ujue ya kwamba alichinjwa. Riamboshika taya, na unapomwambia mwambie Baba, ninajua ulichinjwa. Neno linasema ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu na kila kabila na kila lugha na jamaa na taifa. Maanake dunia nzima tuna haki ya kupona. Ulijua kuna makabila mengi Bwana, ulijua kuna lugha nyingi Bwana, ulijua kuna mataifa mengi Bwana, lakini wote ukatufanya kuwa ufalme, ukatufanya kuwa makuhani kwako Mungu wetu, nasi tunatakiwa kumiliki juu ya nchi rima ndikataya, kwa sababu tu ulitununua e Bwana. Tuna ujasiri wa kuja, maana ulitununua e Bwana. Hata kama tulikosea, lakini tuna huo ujasiri rimu shinda kataya. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunajua neno moja kwenye Waebrania 4:16 ya kwamba basi tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema yendorokototo na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu, tunajua tunahitaji rehema e Bwana, tunajua tunahitaji rehema Jehova yekoriamanda yekorapata, maana tunajua rehema zako ndo zitatutoa kwenye hizo sehemu, rehema zako ndo zitatutoa e Bwana. Ukitusamehe ile damu inapata uhalali wa kuingia kazini, ukitusamehe ule ukombozi unapata uhalali, ukitusamehe ile nguvu ya giza inaondoka, nasi tunakuja mbele ya kiti cha neema yerodobodobondo yekoriakata. Wherever you are right now, mwambie Mungu, ninakuja mbele ya kiti cha rehema, ninakuja mbele ya kiti cha neema ili nipokee, nipokee Bwana, ili nipokee, ili nipewe rehema, ili nipewe rehema, na sio tu rehema, lakini pia utupe neema itakayotufaa e Bwana, itakayotufaa e Bwana. Neno lako linasema Mungu ya kwamba tumesikia habari zako na tumeogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka riamandereko. Katikati ya miaka tangaza habari zake, katika ghadhabu kumbuka rehema Bwana. Nasi tunajua sio kwamba huwezi kufufua matumbo, huwezi kufufua mfumo, lakini katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Maana Mungu tunajua rehema ikisema weriamashendege badege dabaende kete, hakuna kinachobakia. Rehema ikisema hakuna kitakachopwaya. Rehema ikisema ni wewe umesema Bwana, maana tunajua unaweza kufufua kazi yako, unaweza kufufua matumbo, unaweza kufufua mirija. Tunajua Bwana unaweza, lakini kabla hujafanya tuna makosa Bwana, tunaomba urehemu katikati ya ghadhabu. E Bwana, we are crying for your mercy, O Lord. We are crying for your mercy, O Lord. We are crying for your mercy, O Lord. Riomo ushiende kete, popote ulipo, rimbane ya mashanda kata, nenda mbele za Bwana, tuendelee kumsihi Bwana kwa ajili ya rehema zake. Mwambie Bwana katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, usiombe neno jingine lolote. Mwambie kwanza Bwana, ninaomba rehema zako. Wewe uliyemwaga damu ya thamani, wewe uliyemwaga damu ya thamani, wewe uliyetoa nafsi yako kuwa fidia ya wengi. Ikaria moshe ande de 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 iande de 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 de. Mercy, O Lord, mercy, O Lord, mercy, O Lord, Mercy, oh Lord. Ikarianda kabade katikati ya ghadhabu Bwana, kumbuka rehema. Eriamandarakata, maana tunajua ukirehemu utafufua Bwana, ukirehemu utarekebisha Bwana, ukirehemu utatengeneza Bwana. Yekoriende yekoriende rekoriandarakataya. Neno lako linasema Bwana kwenye Zaburi 102 mstari wa 13 ya kwamba wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Yekoriandekatia yendorokotae. Baba, ninajua unaitisha rehema, maana majira yamewadia ya kuzaa mbegu mpya yamewadia, ya kuponya mfumo yamewadia, ya kujenga ufalme wako yamewadia, ya uzao wa mwanamke kuponda uzao wa nyoka, ya uzao wa mwanamke kuponda uzao wa shetani. Hey, yamewadia Bwana, na neno lako ndio maana linasema ya kwamba thou will arise and have mercy upon Zion, and have mercy upon women in Tanzania, and have mercy upon women in Africa, and have mercy upon everybody in the whole world, oh God, and have mercy upon the young girls, and have mercy upon the older girls. For it is time to have pity upon her, O Lord. Ni muda wa wewe kutuhurumia Bwana, maana the set time is here. We are asking for your mercy. We are pleading for your mercy, oh Lord. Riashondo gobadiande rikatianda. Na neno lako linasema ya kwamba tukija ukieremashia tukaomba msamaha breta tatata, wewe ni Mungu unasamehe, wewe ni Mungu unasamehe, wewe ni Mungu unasamehe. Mungu tumeomba toba, Mungu tumeomba toba. Yekaria mandere kataya. Baba, we are pleading mercy, e Bwana, iwe ni kwa mimba zilizotolewa, iwe ni kwa kafara zilizotolewa, iwe ni kwa sadaka za miungu, iwe ni za mtu binafsi Bwana, au ni za ukoo, au ni za mbali Bwana, ni mtu mwingine alitoa. Tunajua Mungu unasamehe, tunaomba rehema e Bwana, usamehe Mungu, iwe ni uchawi uliua mfumo, iwe ni uganga, iwe ni ushirikina, iwe ni nguvu zote za giza zilibeba vizazi na vikaweka sehemu e Bwana. Father, we are asking for your mercy, Lord. We are asking for your mercy, Lord. Riama shanda ikaria tata. Hivi ninavyoendelea kuomba na wewe unavyoendelea kuomba, kuna watu ambao nguvu ya Mungu itaanza kupita, wengine mtasikia kutapika. Ninaona mtu akiwa anadondoka, ninaona mwingine akiwa anatema mate kama anatema nyoka. Ni kwa sababu rehema imefika na anaanza kupitisha rehema, anaanza kupitisha rehema. E Bwana, iwe vizazi vilibebwa vikawekwa mashimoni, vikawekwa milimani, vikawekwa kwenye vilima, vikawekwa kwenye magereza ya kipepo, vikawekwa mabondeni, vikawekwa njia panda, vikawekwa kwenye misitu. E Bwana, ikaria mashanda, we are pleading mercy, Lord, we are pleading mercy, Lord. Tunaita rehema zako Bwana, samehe Mungu, samehe Mungu, iwe viliwekwa kwenye mawe makubwa, iwe mfumo mzima wa uzazi uliwekwa kwenye vijumba vya kuabudia miungu kote Bwana, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako, tunaita rehema zako e Bwana. Riamushienda gabade, iwe viliwekwa kwenye mashamba ya familia, iwe ni mashamba ya kurithi, iwe ni mashamba ya mtu binafsi, lakini kuna mfumo wa uzazi ambao uliwekwa pale kinyume na makusudi yako, iwe viliwekwa kwenye mito mikubwa, iwe viliwekwa kwenye maziwa makubwa, iwe ni kwenye madaraja e Bwana. Riamashanda kate wadakariamade, we are pleading mercy, Lord, we are pleading mercy, my God. Ninaona mtu mmoja akiwa amewekwa kizazi chake kikiwa kimewekwa kwenye mafundo. Ninaona mafundo akiwa amefungwa na amefungwa irizi ndani ya kwamba hatazaa. Mungu, ninaomba rehema juu ya kila uchawi wa mafundo Bwana, ninaomba rehema juu ya kila irizi iliyoutafuna mfumo wake wa uzazi. Ninaomba rehema juu ya kila kombe lililotengenezwa likatamkiwa maneno ndani ya kwamba hatazaa. Ninaomba kinyume na kila aina ya TV za asili zilizomchora Bwana, wakamchoma kitu ya kwamba hatazaa. Baba, Kila maji ya utungu, kila maji ya utungu yaliyotengenezwa kipepo Bwana, yakaria materemaya. I'm asking for your mercy Lord, I'm asking for your mercy Lord. Iwe yakashanda walimlisha placenta yake, iwe Bwana walimnywesha damu ya uzazi akiwa anajua wajui, iwe ni kwenye ndoto au iwe ni macho au chochote Bwana, wakachukua sehemu yake waka exchange e Bwana, iwe walipeleka kwa nyoka, iwe walipeleka kwa chui, iwe walihusisha wadudu, iwe walifukia kwenye ardhi, iwe walipeleka makaburini, iwe walipeleka kwenye mabonde. Ikariamandeketaya. Father, we are pleading for your mercy. We are pleading for your mercy. Na asante Mungu, maana rehema zako zimepita kwenye hayo maeneo na mengine tusiyoyajua, zimepita mpaka kwenye vijiji vyao. Endere baba ndege bade ekete, zimepita, zimepita, zimepita. Na kwa sababu rehema zako zimepita Mungu, tunajua na damu yako imepita. Mungu, tuna ujasiri sasa ya kwamba umesamehe. Endo riandaka bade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 . Asante kwa sababu Mungu, kwenye hii rehema umeanza kufungua watoto wako, umeanza kuondoa vimbe, umeanza kuondoa shida kwenye mirija. Asante e Bwana, maana unatujibu ya kwamba rehema zako umesikia. Maana wewe unasema ukisamehe, sawa na Zaburi 103 mstari wa 3, ya kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Asante kwa sababu Bwana, hakuna ugonjwa utakaobaki, maana tunajua umesamehe uovu, tunajua umesamehe makosa, tunajua umesamehe uasi, tunajua umesamehe dhambi na mfumo mzima wa uzazi. E Bwana, shetani hana anachoshikilia, maana ile damu imemlipa na msamaha wako umetupa kibali, maana kwa sababu umesamehe Mungu, tunajua sawa na Kutoka 23 mstari wa 26 ya kwamba sasa hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Mungu tunakushukuru, maana tunajua neno lako linasema kwenye Zaburi 113 mstari wa 9, huweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama wa watoto wenye furaha. Haleluya, haleluya. Ah. Yekotere bande. Asante Bwana, maana tunajua mama wa watoto wenye furaha ataonekana ndani ya huu mwezi. Neno lako linasema kwenye Isaya 66 mstari wa 9, je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Mungu, ninajua hautalifunga tena tumbo, ninajua hakutakuwa na mimba zinazoharibika, ninajua hakuna mirija mibovu tena, ninajua hakuna ovari mbovu tena, ninajua hakuna kansa tena, my Lord my God. Ninajua Baba, ninajua na hata hivi ninavyoongea Mungu, ninajua ya kwamba kwenye dunia umerudi kwa ajili ya kukomboa tena. Ninajua ya kwamba hautaacha, ninajua Bwana, na kama ulivyosema tasa aimbe riamande ke kwenye Isaya 54 mstari wa 1 ulisema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa. Wherever you are listening to me right now, unaweza ukashangaa toni yako ya maombi imebadilika na kuna wimbo wa sifa unaingia kwenye moyo wako. Ni kwa sababu Mungu akisamehe ameleta ushindi, akisamehe ameleta umilele wa amani, ameleta watoto, ameponya magonjwa. Anasema imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliachwa ni wengi. Oria mandege bade ketea yendokote bande ni wengi wali kuliko watoto wako, watoto wake Bwana, yeye aliyeolewa. Manake Mungu unatuambia kwamba you will do restoration. Haijalishi alianza na watoto wangapi, riamandege da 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 da, lakini you will restore, Bwana, lakini you will restore hata wale wengine ambao bado umri wao wa kuzaa hujafika na bado hawajaolewa kwa ajili ya kupata watoto. Baba, you will restore them na utawapa muda ukifika. E Mungu, ninakumbuka mwanamke mmoja Bwana ambaye ulipompa mtoto Jehova, Alipojijua ya kwamba amebeba mbegu, ile mbegu ambayo uliongea kwenye bustani ya Eden, Jehova riomandeketaya, ya kwamba na uzao wako utauponda uzao wa nyoka. Riamushanda, ukamchagua Mariamu, e Bwana, ukampa wimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu, neno lako linasema aliondoka akaenda mpaka kwa mwenzie anaitwa Elizabeti ikoriamanda. Sio kwamba aliona mtoto, lakini alipata uhakika ya kwamba wewe Bwana umefanya, wewe Bwana umetengeneza. Ekiaramanda. Na Elizabeti akasema neno moja, ana heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Wherever you are listening to me, sadiki mtoto wa Mungu, maana kila Bwana alichokisema atakitimiza. Kama alisema utazaa, utazaa. Kama amesema anaponya, anaponya. Hamna ambacho atakitimiza. Na neno lako linasema kwenye Luka 1 mstari wa 46 ya kwamba yule binti Bwana alikuimbia wimbo wa sifa, alikuimbia wimbo wa sifa, na wewe umesema ya kwamba kila aliyetasa hata kabla hajaona aimbe, aimbe. Na yule mwanamke alisema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu yandarabaye kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Eriakoti, Mungu asante, maana haya ndio maneno tutakayoongea mwezi mzima. Hii ndio nyimbo ambayo tutakuimbia wewe. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Whoever is praying with me, neno la Mungu linasema you shall be called a blessed by the Lord. Kwa nini? Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake zadumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Ikari amanda. Asante Bwana, asante Jehova, asante Ebeneza, maana tunapokuja kusema sasa umesikia, umeponya, umebadilisha, na huu ndio wimbo wetu wa sifa, e Bwana. Oh, maana huachi tunyauke. Iendererebonde kata ona kupenda wewe uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda. Asante kwa ushindi Mfalme. Asante Bwana, maana hakuna kitakachobaki ndani ya miili yetu. Oh, hallelujah, hallelujah. We glorify your holy name. In Jesus' mighty name we pray and we believe. Amen.